Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu.
Hii ya leo, karibu katika kipindi chako cha dakika moja ya uchambuzi.
Dakika moja ya uchambuzi.
Ni Dominika ya tatu ya Pasaka ambayo tutakuletea uchambuzi kama kawaida wa magazeti yetu kila siku.
Naam, na kama kawaida basi katika Jumapili hii ya leo tunapenda kukusalimu. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mapendo.
Daima.
Basi ni Jumapili njema kabisa ya leo, Dominika tatu ya Pasaka, na upo na watangazaji wako na marafiki wako wale wale, rafiki yako kipenzi Tumaini Letu.
Vile vile utakuwa na mimi rafiki yako kipenzi Mr. Kiongozi.
Yeah. Kiongozi huko ndugu yangu, leo sijui una habari gani kidogo ya kutuchachafya?
Bwana, siku ya leo kuna habari ambazo zimeshika hatamu, zimegonga vichwa kabisa vya habari vya magazeti haya.
Sana. Sio kidogo.
Vile vile naweza nikaanza kwa habari iliyoshika hatamu kusema dini na siasa vinahusiana.
Ndio.
Askofu Mkuu Amani anasema ataka siasa safi inayounganisha vyama vyote.
Naam. Ukurasa ngapi hiyo wa Kiongozi?
Hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Kiongozi.
Lakini nadhani leo hatujapishana sana, maana hata Tumaini Letu leo tupo katika masuala hayo hayo, na kama siku ya leo tulivyo sale sale, unajua leo maua sale sale maua leo.
Leo hatujapishana sana. Ndio. Sale sale tumefanana na utume huu. Maua.
Kwa hiyo hata vichwa vya habari leo viko sale sale. Tumaini Letu anakwambia tusiogopane.
Ndio.
Askofu ataka Watanzania washirikiane kuijenga nchi. Rais Magufuli atumia Biblia kuhimiza amani.
Sawa sawa.
Ukurasa wa pili wa Tumaini Letu anakwambia.
Kwa Tumaini Letu.
Sasa
Kwangu mimi huku katika Kiongozi, nafikiri habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na moja kwa moja niende ni mnukuu Faza Amani, anasema kwamba hakuna sababu ya kuogopana, kwamba kanisa na siasa havichangamani. Sisi ni wazalendo, tuna uchungu na nchi hii. Sasa tunapoongea juu ya taifa letu ni kwamba kila mmoja ana uchungu. Uchungaji unamuhusu kila Mtanzania, na namna ya kufanikisha mambo yetu ni kwa kushirikiana na kusikilizana bila kujali huyu ni wa chama kipi, dini gani.
ndio kabisa.
Tutafute mazingira ya amani ili tusikilizane, tuweke mazingira ya kufanya kazi pamoja.
Ndio.
Huo ndio ushindi wa taifa, anasema Baba Askofu Amani wa kule Jimbo Kuu la Arusha.
Naam, basi hatutofautiani sana kama nilivyokuambia leo mambo ni sale sale.
Sale sale maua, tunafanana.
Yaani tunafanana. Alichokieleza kiongozi basi hakina tofauti pia katika Tumaini Letu, lakini cha kukuongezea tu nadhani umekosa point moja nzuri leo.
Ndio. Ni kipi hicho ambacho amekisema?
Katika Tumaini Letu tunamsikia Baba Askofu Amani Jimbo Kuu la Arusha, yeye anaelezea akisema, Askofu Mkuu Amani alisema ni muhimu kuzingatia yale yanayoimbwa katika wimbo wa taifa, hekima, umoja na amani, ili kupata mchango wa kila mmoja na kwa kuvumiliana.
Ni kweli. Ni kweli.
Hii
Hivi katika kawimbo wimbo wa taifa huu kidogo nimesahau sahau kidogo mashairi ambayo yanasema humo.
na wimbo wa taifa. Unajua tatizo wewe, tangu ukimbiage form 4. Tangu ukimbie form 4 huwezi ukakumbuka wimbo wa taifa tena. Sijui uliimba wapi.
Jaribu kidogo, hebu kunikumbusha kumbusha.
Ngoja nikukumbushe, kuna kile kipande kinakwambia hekima, umoja na amani, Mungu ibariki hapo, pam pam pam, Tanzania na watu wake.
Na mama na watu
Basi hapo ndo kawimbo ambako Baba Askofu Amani pia anasema tukakumbuke, tukakumbuke umoja na amani
amesisitiza kwamba hekima, umoja na amani ndio ushindi wa taifa letu.
kabisa. Basi hatuna cha kuendelea kukupa zaidi, lakini hayo yalikuwa ni machache ambayo magazeti yetu ya siku ya leo yote yanatuonyesha.
Ni kweli. Sawa sawa.
Lakini bado hatuchoki katika hali kama hii ambayo Mungu ametujalia neema zake za mvua, lakini mvua zinatiririka, lakini na utume ndio kwanza unapamba moto katika hali ya mvua, na sisi tunapiga kazi.
Ndio. Mvua zinatiririka hivi. Umepamba moto. Basi Mr. Tumaini, kama Baba Amani alivyosema kwamba njia ya ushindi wa taifa hili ni kushirikiana, basi na sisi tuwashirikishe ndugu zetu watazamaji kwa kuwaonesha kitu ambacho walikuwa wanakisubiria kwa hamu sana.
Naam, naam. Kabisa. Kila ambacho kipo. Naam kabisa. Basi usisahau pia tuna CD yetu hapa ipo, CD ya Viwawa Kurasini hii, wao wanakwambia raha ya Kushirikiana basi nao wamekuandalia CD ya kuweza jinsi ambavyo waliufanya utume katika siku ya Ijumaa Kuu, onyesho lao lile la mateso ya Yesu.
Ndio, sawa sawa, la mateso ya Yesu.
Namna nilijaribu kuchungulia kidogo humu ndani, aseni ziba uso, ziba uso kabisa.
Ndio, kuna mateso yamefanyika si ya kitoto kwa kweli.
Hapana, sio kidogo,
Na kopi hii au nakala hii inapatikana hapa kwa Viwawa Kurasini, ni kwa shilingi 5,000 tu,
5,000 tu. Lakini pia tunaweza kufikishia sehemu ulipo. Unaweza ukawasiliana kwa namba za simu 0766 05 72.
popote ulipo. Ndio, ndio, 22.
Basi ukiwasiliana na namba hizo, basi CD hiyo itakufikia. Lakini usisahau ni Jumapili njema yenye mvua na baraka. Pia tuweze kumwomba Mungu mvua hizi basi zisije zikaleta majanga.
Ndio,
Nasi tunakwambia raha ya utume ni kushirikiana, na utume kwetu umepamba moto.
ni kushirikiana. Umepamba moto
Basi kwa pamoja tunauwasha.
sha.
Mapendo daima, salamu yetu. Kwa upendo daima tutunze imani.